Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya wakati ulioamriwa inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na nataka tufanye maombi kwa muda mfupi sana, lakini ni maombi ya vita katika ulimwengu wa roho. Nataka twende tukawashushe wale watesi walioketi kwenye viti, tunawashusha kwenye viti vyao. Nikisema hiyo kauli katika ulimwengu wa roho, unapomshusha kwenye kiti alichokalia mtesi, kile kiti ndicho kinachomtoa mamlaka ya mateso kwako. Kile kiti alichokalia ndio kinachompa nguvu ya kuachilia mateso kwako. Utanielewa vizuri sana kama una mtu ambaye alishawahi kalia kiti cha uongozi fulani, halafu huyo mtu akawa ni mtu mbaya, akaanza kutumia kiti vibaya. Unakuta anatumia kiti kuwatesa wanyonge, anatumia kiti kuweka vitisho kwa watu, anatumia kiti kuwanyanyasa watu, kwa sababu kiti ni mamlaka. Kwa hiyo tunawashusha watu katika mamlaka zao za nguvu za giza, tunawaondosha katika nafasi zao zinazowapa nguvu ya kuachilia mateso kwako. Sijajua kama kuna mtu mmoja atakuwa ananielewa, lakini ninachokifanya katika ulimwengu wa roho kinaeleweka sana, kwa sababu mchawi ni lazima aketi kwenye kiti chake cha kichawi kuleta uchawi kwa mtu. Tunapoongelea kwa habari ya nguvu za giza, lazima kuwe kuna kiti katika ulimwengu wa roho ambacho kinaachilia uharibifu. Nataka nikwambie tu anyway, ngoja niangalie kwanza kidogo kwenye nuru ndio utanielewa. Unaona, Mungu ameketi kwenye kiti katika ulimwengu wa roho. Mungu ameketi katika kwenye kiti cha kifalme. Mungu ameketi katika kiti, Biblia inaita kiti cha enzi. Mahali pale ndio mamlaka zote, hukumu zote, baraka zote zinaachiliwa kutoka katika kiti cha enzi. Yeye aketie juu ya kiti cha enzi, akiwa ameketi kwenye kiti cha enzi, anaachilia mamlaka. Kama anamtajirisha mtu, Mungu anaachilia utajiri kutoka kwenye kiti cha enzi. Kama umeshawahi sikia hii statement. Kama akiamua kuachilia hasira yake, inatokea kwenye kiti cha enzi. Kama akiamua kuachilia agano na watu wake, lile agano analiachilia akiwa katika kiti cha enzi. Amekaa pale, Mungu hajawahi shuka kwenye hicho kiti cha enzi akaondoka eti kiti kikabaki tu wazi. Hamna wa kumshusha wala yeye hajawahi shuka. Yeye anaketi kwenye kiti cha enzi, amedumu milele. Yeye aliyekuwako, aliyopo na atakayezidi kuwapo. Sasa picha hiyo ya kuketishwa kwenye kiti halafu kuziachilia baraka kwa watu wake, wapo watu ambao mamlaka zimewaketisha kwenye viti. Mamlaka hizi za kiserikali zimewaketisha kwenye viti, lakini vile viti vyao walivyoketishwa vimegeuka kuwa tanzi kwa watu. Unakuta mtu anaketishwa kwenye kiti katika ulimwengu wa roho, anatumia kiti kuwatesa watu. Hiyo nimetolea mfano tu wa kiserikali, lakini ninapoongelea kiti katika ulimwengu wa roho, ninaongelea mtu anaweza akaketi kwenye kiti cha uchawi ili aanze kumtesa mtu kokote nitakakozunguka, lakini ajenda ni kuwashusha walioketi kwenye viti ambao ni mwiba kwako, wao wametumika kuleta mateso kwako. Mimi sijajua kama ni bosi wako ameketi kwenye kiti anatumia kiti chake kukutesa. Mimi siongei chochote, lakini maombi yatamfuata aliyeketi kwenye kiti anayeleta mateso kwa wengine. Hakikisha kama na wewe unayeongea, unayenisikia nikiongea, umeketi kwenye kiti lakini unaleta mateso kwa wengine. Mimi sisemi sana, lakini nachoomba wakati mimi naongea hivi, endelea kuomba toba, endelea kuomba toba. Mungu ni rehema mahali ambapo niliketi kwenye kiti nikawa mwiba kwa wengine, nikatumia kiti kuwa mwiba, kwa sababu ni lazima haya maombi niombe. Kuna kiti kinaenda kuachiwa huru, kuna mtu anaenda kung'olewa kwenye kiti kwa sababu alitumia kiti kuachilia mateso kwa wengine.
Tunapoongelea kiti, tunaongelea nafasi katika ulimwengu wa roho, position. Tunaongelea nafasi ambayo Mungu alikupa, umeitumia hiyo kuleta mateso. Sasa kama kuna mtesi wako, nataka niombe kwa ajili ya yule mtesi wako ambaye ameketi kwenye kiti kukutesa. Leo haya maombi na hii nguvu inaenda kukutana naye moja kwa moja. Nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya maombi haya ya wakati ulioamriwa. E Mungu uliye hai, ninajua wapo watu waliowaketisha kwenye viti kwa ajili ya nia njema kabisa, lakini wametumia viti vibaya kwa ajili ya kuwatesa na kuwa watesi wa watoto wako hawa na mtoto wako anayenisikia. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, ninakuja sasa mbele ya uso wako, wewe uketie katika kiti cha hukumu. Nataka uende Mungu uliye hai kwa kiu kubwa kabisa. Ninakuomba Mungu uliye hai, nenda kahukumu viti vyote vilivyokaa, watu waliokaa kwenye hivyo viti wakileta mateso kwa watu wengine. Mungu uliye hai, ninaomba uende ukahukumu, hukumu yako ikawe juu ya viti katika ulimwengu wa roho vinavyoachilia uchawi na kuwatesa watu wako. Mungu uliye hai, ninaomba ukasimame katika hukumu kwenye kiti chako cha enzi, uende ukavihukumu viti katika ulimwengu wa roho vya kichawi, uchawi wa familia, uganga wa familia, vile viti vimeketi kuleta mateso kwenye maisha ya watu wako. Baba, ninaomba rehema na neema, ukaachilie hukumu. Mungu uliye hai, yoyote ambaye amesimama kama mtesi wa mtoto wako huyu katika ulimwengu wa roho, ninaomba Roho wa Bwana ukaachilie hukumu kwenye kila kiti. Najua umaskini kuna mahali unatokea kwenye kiti fulani, kuna umaskini unatokea mtoto wako huyu. Najua faraka kwenye ndoa yake inatokea kwenye kiti mahali fulani katika ulimwengu wa roho. Ninajua hali wayo yote inayoendelea ya mateso kwa mtoto wako huyu inatokea kwenye kiti katika ulimwengu wa roho. Mungu uliye hai, ninaenda kinyume sasa na giza lote linaloachiliwa kutoka kwenye vile viti katika ulimwengu wa roho. Ninatangaza ukombozi. Roho Mtakatifu, asante kwa ukombozi katika jina la Yesu. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni vyako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Na endapo ndani yako unasema kabisa ya kwamba mimi kuna mtu ambaye amekaa kwenye kiti, ameketishwa kwenye kiti kwa nafasi mbalimbali, lakini amesimama kama mateso kwangu, nataka ushike sadaka yako. Lakini mtu mwingine anaweza akawa haelewi mateso yake yanatokea wapi, lakini anapitia baadhi ya mateso fulani. Nataka uishike sadaka yako, halafu utaenda kuiachilia hiyo sadaka. Ukiituma hiyo sadaka, ipige kelele kwa ajili ya kile kiti ambacho mtu amekalia katika ulimwengu wa roho ama ulimwengu wa mwili kuleta mateso, na atashushwa kwenye hicho kiti, atashushwa kwenye hicho kiti. Na kuhakikishia, nimesema haya ni maombi ya vita, kwa lazima mtu mwovu ashuke kwenye kiti, wenye haki wakiketi hicho kiti. Mungu wangu akubariki sana. Basi tutaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Na ninataka nisitize tu, kuna watu hawaelewi watesi wao ni nani. Unaweza ukashika hiyo sadaka ukaiachilia, na hiyo sadaka ina nguvu kwenda kujua ni nani aliyesimama kama mtesi wako ambaye anayeachilia uharibifu. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.